Na huku sherehe za Krismasi zikikaribia, wafanyabiashara haswa wa maduka ya jumla wameanza kujipanga kuhakikisha kuwa wana bidhaa zinazohitajika kwa wakati. Na mpisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega, Dan Dunde na Bwayo, na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mji wa Kakamega ambao ni kitovu cha eneo la magharibi umeonekana kukua kwa haraka kufuatia idadi kubwa ya watu ambao wanaishi mjini humu kwa minajili ya kibiashara, hili likivutia wafanyabiashara wa maduka ya kijumla. Duka la Naivas ni la hivi punde kufunguliwa katika mji huu baada ya maduka mengine kama vile Khetias, Maisha Mart, Mama Watoto na Quickmart kufunguliwa, huku Naivas ikitaka kutumia msimu huu wa Krismasi kujistawisha eneo hili, duka hili likiwa la 101 kote nchini. Hata hivyo, mkurugenzi wa duka hili Charles Wakuha amesema kuwa kando na kufanya biashara, wameajiri zaidi ya asilimia 40 ya wakazi kama njia moja ya kukabili tatizo la ajira kwa vijana.
Whenever we open any store within the locality, 30 to 40% of the employment comes from that area. What we also are keen is that we don't always post them within that branch, but we make sure that they go to the other branches. So from Kakamega, I can ascertain to you that 40% of the employment came from this region.
Uongozi wa maendeleo ya kina mama umepongeza hatua ya maduka ya kiujumla kufunguliwa mjini Kakamega, ukisema kuwa hatua hiyo itainua eneo hili kiuchumi. Agnes Barasa ni mwenyekiti wa shirika hili eneo la Lurambi.
Nimefurahia vile wamefungua hii supermarket Naivas here. Sisi wamama wa maendeleo tupande mboga, tuingize tuuze hapa, tupande vitu vile tunaona vitasaidia sisi. By January tulete hapa watoto tulipe fees waende shule. We are very happy. Vile wamefungua hii italeta kazi kwa watoto wetu, wizi na kuingilia watu ipunguke, kwa sababu wakikaa idle ni ngumu kwa sisi kuendelea. Ninashukuru sana na tunaomba walete mingi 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 supermarket ziwezeshe watoto wetu.
Kiongozi huyu ametumia fursa hii kuwarai wale walioko mamlakani kuweka mipango ya mji wa Kakamega kwa njia ya kupata viwanda ambavyo vitasaidia ajira kupatikana kwa vijana pamoja na kuinua kiwango cha uchumi.
Mulete factories ambazo zinaweza kusaidia sisi kuwezesha wamama kufuata vitu, hata kama mboga. Mulete factories za mboga, mulete factories za kutengeneza avocado, mafuta, tupate vile tutajiendesha wenyewe. Itafurahisha sisi, kwa maana Kakamega uchumi imerudi chini. Sisi wamama hatulali, tumeshindwa, tunaweza kufanya nini? Tunaweza kulisha watoto namna gani? Na mjue wamama ndio watu muhimu, ndio wanajenga, ndio wanashughulikia hata kila kitu. Wanaume ninamheshimu kwa sababu nyinyi ndio kichwa zetu, lakini sana sana wamama ndio wanafanya kazi.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.